Sio fedha, baraka sio manyumba. Watu wengi wazazi wao wamefariki, wamewachia nyumba, wameuza hazikuwasaidia, wameuza magari hakuwasaidia. Baraka sio fedha wala sio nyumba wala sio pesa wala sio mali. Baraka ni neno litokalo kwenye kinywa cha Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu angalia maneno ambayo mzee Isaka analetewa chakula, anakula, nafsi yake ikalizika, akaanza kumtamkia Yakobo ya kwamba mkubwa atakunyenyekea na wewe utakuwa mbarikiwa kuliko mkubwa wako. Maneno haya yalidumu na baraka za Yakobo zikaanza kuonekana, baraka za Mungu zikaanza kuonekana kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Sasa Esau wakati anatoka kuchunga, anafika pale anaona kwamba mzaliwa anatoka kutafuta mawindo, anafika pale anakuta baba Isaka ameshambariki nani? Yakobo. Esau akaghadhibika moyoni. Mama akamwita Yakobo, njoo. Una lolote unaolijua? Hapana. Akamwambia sikiliza, Esau anataka kukuua, anakwenda kukuua. Kwa hiyo nenda kwa mpwa wangu mzee Laban, nenda kule kajifiche. Yakobo akaanza safari kwenda kwa Laban. Kumbuka tayari ni mbarikiwa. Nani aliyembariki? Tayari mbarikiwa wa Mungu Yakobo. Tayari ameshakalishwa kwenye nafasi ya kumiliki. Wakati uko njiani ndio akafika mahali akasikia usingizi, akachukua jiwe akaliweka, akaegemea, akalala. Alipolala macho yake ya roho yakafunguliwa, akaona mbingu zimefunguka, alafu kuna ngazi, malaika wa Bwana wanapanda na kushuka. Akasema hakika hili ni lango la mbinguni.